Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Makongoro Nyerere, kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, na leo asubuhi ninayo furaha kubwa kwamba katika vikao vyetu vya kawaida vya kamati ya usalama mkoa ambavyo huwa tunavifanya kila inapotakiwa, kila ratiba inapofika, hivi ni vikao vya kisheria, ni lazima vifanyike. Kilichopita cha mwezi huu tulipofanya kikao ilikuwa tarehe 8. Tarehe 8 tulipofanya kikao, halafu niunganishe na vikao vingine viwili nyuma. Kwenye vikao vyetu huwa katika agenda zetu ambazo hazibadiliki, kuna wakati unafika ambapo taasisi zetu za usalama zinatoa taarifa, na kwa miezi mitatu mfululizo tumekuwa tukipata taarifa kwenye kikao chetu cha kamati ya usalama ya mkoa kwamba tulikuwa tuna changamoto ya gari letu la zimamoto hapa mkoani ambalo lilikuwa ni bovu, haliwezi kufanya kazi yoyote. Tulikuwa na taarifa hizo kwa siri, lakini zilikuwa zinatupa uchungu kwa sababu tulikuwa hatuna nguvu. Mkoa kuwa na gari la zimamoto ambalo halifanyi kazi vizuri, hilo tatizo lenyewe hilo kama tatizo ni janga ambalo linasubiri janga lingine litokee. Kwa hiyo ilikuwa inatupa taabu na tulikuwa kwa wakati ule hatujui tufanyeje. Lakini kwa bahati kwenye kikao cha tarehe 8 mwezi huu afisa wetu wa zimamoto mkoa alitupa taarifa kwamba gari limetengamaa, limeshapona, liko katika hali nzuri, na kukitokea tatizo la zimamoto gari hilo linaweza kuingia kazini na likafanya kazi kama magari mengine yoyote ya zimamoto katika kuokoa mali au maisha ya watu kutokana na janga la moto. Sisi wajumbe tulifurahi, na mjumbe mmoja, kamanda polisi mkoa, aliuliza kwa niaba ya ujumbe wenzake, huyo aliyefadhili gari hilo tumeshamshukuru? Na kamanda zimamoto mkoa alituthibitishia kwa kikao kwamba tumeshamshukuru. Mimi niliingilia kati nikasema, we si tutajuaje bwana kama umeshamshukuru? Sasa mimi nimemshukuru. Nikamwambia sasa wewe utakuwa umemshukuru kwa siri, na mimi naagiza kikao hiki sasa kwamba yeye ametutengenezea gari hadharani na sisi tutamshukuru hadharani. Na ameniletea cheti na leo asubuhi nimekisaini. Sasa siku ile sikujua kwamba mfadhili wangu ni mkubwa wangu wa kazi, Mheshimiwa Sultani Seif Mneki, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye anawakilisha katika vikao vya Halmashauri Kuu ya Taifa, anatuwakilisha sisi mkoa wa Rukwa. Kwa hiyo nilifurahi kwa sababu yeye namfahamu, lakini siku ile kwenye kikao sijui vipi, inawezekana nazeeka vibaya. Lakini nimefurahi sana na yeye nimemuona na cheti chake nimekwisha weka saini, na ndugu yangu kamanda wa zimamoto na yeye pia amekwisha weka saini. Kwa hiyo tuko katika sherehe hii ndogo ya kuweza kumkabidhi na kumshukuru, ili Watanzania wenzake wanaoishi mkoa wa Rukwa wajue hisani aliyotufanyia. Na sasa hivi nimkaribishe atueleze kidogo alijuaje hili tatizo, atueleze hata kwa ufupi alijuaje na alilielewaje ile tatizo na alifanyaje na mpaka sasa akafanikiwa kututengenezea hilo gari. Hilo gari nitakupeni nafasi, lipo hapa nje ya ofisi ya mkoa. Wakati tunatoka nitakupeni nafasi mwende mkalione. Lakini mimi ninayo hamu ya kumsikiliza mfadhili wetu Mheshimiwa Sultani Seif Mneki, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye anawakilisha mkoa wetu katika vikao vya Halmashauri Kuu ya Taifa na kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa katika mkoa kupitia Chama cha Mapinduzi.
Nilikuwa sasa naomba nikukaribishe Bwana Sultani, utuambie kwa ufupi taarifa zilivyokufikia, ukaliakagua ile tatizo, ukaliona, ukafanyaje, na mwisho kwa niaba yangu mimi binafsi usiogope kutuambia gharama uliotumia kulifikisha hapo. Mheshimiwa Sultani, karibu sana.